Ajali, ajali, ajali. Fikira zangu zinanituma kuuliza, je, tumekosea wapi? Ni nini chanzo cha kuendelea kutokea ajali za namna hii hapa nchini? Madereva, mbona tulikuwa tukielekea pazuri tu kwa jambo linalokemewa na kuundiwa usimamizi madhubuti na kwa muda mrefu uliopita, sasa linajirudiarudia na kuleta madhara kwa jamii.
Wameshalipishwa faini mara kadhaa, wamepewa elimu mara kadhaa, lakini wameonyesha kwamba ni sugu na hawabadiliki katika makosa hayo hatarishi. Wale sasa tunawashikilia, watahifadhiwa katika vituo vya polisi kwa maana kwenda kushtakiwa, na watatokea kwenye vituo vya polisi watapelekwa katika mahakama.
Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliweka mikakati madhubuti ikiwemo kutoa elimu kwa madereva juu ya namna nzuri ya kufuata sheria za usalama barabarani ya mwaka wa 1973 pamoja na marekebisho yake, kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto, kufunga vidhibiti mwendo, kujitahidi kuboresha miundombinu ya barabara, lakini pia kudhibiti vibali ama leseni kwa madereva wasio na umakini. Kwa miaka michache baadaye, serikali na Watanzania walio wengi tulianza kushuhudia na kuamini ya kwamba hakuna roho ya Mtanzania itakayopotea kutokana na ajali za barabarani zinazohusishwa na uzembe wa baadhi ya madereva hao na hasa wasio makini na matumizi sahihi ya barabara. Hatua hiyo ilianza kuzaa matunda na kulishuhudia taifa na wananchi wake kutumia vyombo vya usafiri pasipo na kuona madhara yoyote, hali iliyofanya wadau kuanza kupaza sauti zao wakitaka huduma ya usafiri kuwa ya masaa 24. Lakini ghafla, katikati ya mawazo hayo, jinamizi jipya la ajali za barabarani likaanza kuonekana na kuibuka upya na hata kusababisha kupotea kwa maisha ya wananchi na mali zao, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa ni baadhi ya madereva kutokuwa makini wakati wa uendeshaji wa vyombo vya moto wawapo barabarani.
Ile lori ilikosa mwelekeo. Kwanza alivyo overtake ile lori, ilibidi akutane na gari nyingine, hivi vigari vya kijijini hivi, uso kwa uso. Kwa hiyo akachangua yule dereva wa lori, na alikuwa mwendo mkali sana. Alivyochangua akaenda kuifata bajaji. Unaona? Baada ya hapo, kwa kweli katika kwenda kuinua bajaji tukakuta wale ndugu zetu pamoja na dereva wetu wote wamekata kauli hapo hapo.
Lakini tumesikitika sana kwa ajali ile baada ya kutokea, kwa sababu ule ni uzembe wa dereva wa lori ambaye alikuwa na overtake. Kwa hiyo akamfuata mtu wa bajaji ambaye alikuwa kwenye saiti yake na kumvuta na baadaye kwenda kuikanyaga ile bajaji wakiwa wale watu wapo ndani, na hatimaye wale watu wote tumewakosa.
Majuma mawili mfululizo, taifa linashuhudia ajali mbaya zilizogharimu maisha ya watu wengi, wakati mkoa wa Morogoro ukipoteza zaidi ya watu 22. Kule Simiyu watu 7 nao walipoteza maisha yao, lakini Mbeya ikapoteza watu 5 na Pwani na yenyewe ikapoteza watu 2. Hii ni kwa uchache tu katika baadhi ya maeneo, ajali za barabarani zikiwa zimegharimu maisha ya watu na hata kuchangia kupotea kwa nguvu kazi ya taifa.
Una overtake maeneo ambayo yamekatazwa kisheria. Unajua kabisa kisheria huruhusiwi ku overtake, lakini kwa sababu ya maamuzi yako unaamua ku overtake. Lakini ukikutwa pia unaendesha mwendo mkali kupita kiasi, mwendo mkali kupita maelekezo yaliyotolewa kwenye vibao vyetu, vibao vya wenzetu wa TANROADS, ujiandae kwenda mahakamani. Tunaona hili litasaidia kwa sababu kinachokuja mawazo ya Watanzania wengi kwamba ukipelekwa ukifanya kosa lolote la usalama barabarani ni makosa ya kulipa faini, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mtu anafanya makosa anajua atakwenda kulipa faini. Ni wape angalizo, tunayafanya haya sio kwa kumkomoa mtu yoyote, hatuyafanyi haya kumkomoa Tanzania. Sheria zipo na lazima zifuatwe. Sasa kinaonekana kwa sababu watu wanalipa faini mahakamani, watu wanalipa faini za notification, kwa hiyo mwisho wa siku anaona makosa ya usalama barabarani hayana nguvu. Lakini wahakikishie kwamba haya makosa ya usalama barabarani yanaua zaidi kuliko makosa mengine.
Kauli kama chanzo cha ajali kilikuwa ni mwendokasi wa dereva akijaribu kulipita gari katika eneo lisilo salama, mwendokasi wa dereva ulisababisha kushindwa kuhimili basi ama lori na kuanguka, ama chanzo cha ajali ni gari kufeli breki zake na kisha kuanguka, Ni miongoni mwa kauli ambazo kwa sasa huenda zikaanza kuzoeleka katika masikio ya Watanzania walio wengi. Nikumbushe kwamba ajali zinaweza kuepukika kama mimi na wewe tutakuwa wa kwanza kuchukua hatua dhidi ya madereva wazembe na wale wasiofuata sheria za usalama barabarani. Imeandaliwa na Deogratias Maro na kusomwa nami Mustafa Musa.